Wa wa'ada Allahu bi an yaghfira liman qamaha imanan wa ihtisaban ma taqaddama min dhanbihi. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametoa ahadi kumsamehe yule ambaye atasimama kwenye usiku huo kwa ajili ya kufanya ibada, akawa na imani ya kwamba Allah atakwenda kumlipa kwa yale anayoyafanya. Allah amemsamehe dhambi zake zilizotangulia. Nani ambaye hataki fursa kama hii? Ofa kama hizi tunaziacha, ofa kama hizi tunazikimbia. Lakini leo tunaposikia ofa za vitu vya ulimwengu, kila mmoja anakimbilia. Si ofa ya gari, si ofa ya simu, si ofa ya nyumba, si ofa ya shamba, kila mmoja anakimbilia kwenda kununua, wakati hata maskini ya Mungu hajitambui. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya ulimwengu haya isipokuwa ni starehe fupi na chache ambayo mwanadamu leo inamdanganya. Anaacha ofa ya kufutiwa dhambi zake, anaacha ofa ya kusamehewa dhambi zake, anaacha ofa ya kuweza kutayarisha nyumba ambayo itakuwa ya milele. Fakad thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, hakika imethibiti kutoka kwa Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, amesema man qama lailatal qadri, mwenye kusimama katika usiku wa Lailatul Qadr kwa ajili ya kufanya ibada, mwenye kusimama katika usiku wa cheo, imanan, akawa na imani ya kwamba hii ni amri ya Allah jalla fi ula, wahtisaban, akawa na matarajio kwa hiki ninachokifanya Allah atakwenda kunilipa, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, atasamehewa dhambi zake zilizotangulia. Ofa ndiyo hiyo. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, waman sama ramadhana, na yule ambaye ataufunga mwezi wa Ramadhan imanan wahtisaban, akawa na imani na akawa na matarajio Allah jalla fi ula atakwenda kumlipa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa dhambi zake ambazo zilizotangulia. Lakini leo maal asafi shadid, ofa zote ambazo Allah jalla fi ula ametupa kupitia ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu ofa hizi hawazitaki. Huenda hapa leo Ijumaa tupo na watu, tunaswali na watu, lakini wanajificha, wanakula na wala hawafungi. Ndugu yangu katika imani, una imani gani ya kwamba Ramadhani ya mwaka inayokuja utaipata? Ni wangapi ambao tumewazika kabla ya Ramadhani? Ni wangapi ambao tumewazika katika mwanzo wa Ramadhani na bado hauwezi kujua ni mimi ama ni wewe ambaye anayefuata kuondoka kwenye mgongo wa ardhi, kwa sababu hakuna ambaye ana 100% ya kwamba atafikisha miaka 80, 90, bali hayo yote yapo chini ya uwezo wa Allah jalla fi'ala. Kaangalie hadithi hii, imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 1901. Muslim kaipokea kwa nambari 760. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 6441.